Sina shaka kwamba umzima wa afya njema kabisa, na nitumie fursa hii kukaribisha kwa mara nyingine tena katika kipindi cha Viwanjani hapa Azam TV, mahala ambapo tunakwenda kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia uchambuzi wa yale ambayo tunakuwa tumeandaa kwa siku husika. Nahodha wako katika hili leo hii ni mimi Alwatan Ramadhan Goda, nikiwa sambamba kabisa na Michael Johnson Nguli na Rashid Saif katika kuhakikisha kwamba tunakudadavulia yale yote ambayo tunayo kwa siku hii ya leo katika Viwanjani. Na kwa muhtasari tu yale ambayo tunayo ni pamoja na safari ya Young Africans kuelekea kule nchini Misri katika mchezo wa marejeano dhidi ya Pyramids FC ya nchini humo, na hii ni baada ya kucheza mchezo wa kwanza pale CCM Kirumba na kupoteza kwa mabao 2-1. Tutaangazia hilo, lakini pia tutaangalia michezo ya VPL kwa maana ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, michezo ambayo imekwisha chezwa lakini ile ambayo inataraji kuchezwa katika juma hili ama weekend hii. Lakini pia tutaangazia draw ya michuano ya Carabao kule nchini England kwa maana ya robo finali, na hii ni baada ya kukamilika kwa michezo ya raundi ya 16 bora. Na nina uhakika kwamba katika michezo ya 16 bora kati ya mlioko hapa kuna ambao walicheka, kuna ambao walirudi nyumbani wakiwa wamenuna. Uhakika huo ninao. Sijui nani alicheka wapi na nani alinuna wapi, lakini najua kwamba katika zile mbungi mbili zile lazima kuna mmoja tu kuna sehemu alinuna, mwingine kuna sehemu alicheka.
Kwa sisi au kwa
Ndio nyinyi mliopo mbele yangu mimi naongea.
hapana, kwa sisi mimi sihusiki kwenye hilo.
Kuhusika najua huhusiki.
Yaani make unazungumza kwamba mmoja labda pengine alikuwa ile timu, mwingine alikuwa timu nyingine.
Do. Rashidi, eti kweli?
Eh? Mimi nahusika. Mimi nahusika.
Amejitaja
Nasema kwa mara nyingine, una uhakika kwamba unachotudanganya ni kweli?
kabisa.
Unaona? Hamna kitu. Wewe uliumia kweli au ulicheka?
Mimi nilinuna.
Ulinuna kisawa sawa kabisa kwenye zile tano tano zile.
Nilinuna. Sawa sawa. Ah ah.
Huko kwingineko kwa Marcus Rashford huko. Basi sawa. Tuanze kwa kuangalia mchezo wa marudiano wa Young Africans ambao wanakwenda nchini Misri sasa kwa ajili ya kwenda kuwakabili tena Pyramids FC. Baada ya kupoteza mchezo wa kwanza nyumbani, wanaangalia uwezekano wa kwenda kupindua meza katika ardhi ya Misri kule kwenye Pyramids zenyewe kule, kwenda kupindua matokeo baada ya kupoteza mchezo huu. Matumaini kwanza yapo kiasi gani kwa Yanga kwenda kupata matokeo mazuri na kupindua meza kule nchini Misri, Rashid?
Mimi naweza kusema kwamba matumaini si makubwa sana. Unajua yapo matumaini yapo kwa sababu mpira ni dakika 90.
Lakini yapo.
Yaani baada ya dakika 90 kumalizika, ile ilichezwa ungo ya kwanza ambayo ilichezwa nyumbani kwa maana CCM Kirumba, kuna ungo ya pili ambao ni dakika 90 nyingine za mchezo wa marudiano, kwa maana Yanga alikuwa nyumbani anaenda ugenini kwa ambapo ni nyumbani kwa Pyramids, anatakiwa aende akabadilishe kile ambacho anahisi anaweza kwenda kukibadilisha. Hasa matumaini ya kufanya vizuri kwangu naona si makubwa sana kwa sababu of course ukiwatazama Pyramids ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimejipanga kufanya vizuri na ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimeonyesha ukomavu. Umeona katika mchezo wao wa ugenini ambao wamecheza dhidi ya Yanga kwa maana CCM Kirumba, ulikuwa ni aina ya mchezo ambao wameonyesha character kwamba ni timu ambayo ina uwezo wa kufanya kitu when it comes wanapocheza hata kwenye viwanja vya ugenini. Nakumbuka msimu uliopita alikuja Al Ahly hapa akapoteza katika uwanja wa Taifa, ni timu kubwa. Msimu uliopita alikuja AS Vita akapoteza, walikuja JS Saoura akapoteza dhidi ya Simba. Lakini try to imagine Pyramid anakuja katika uwanja ambao Yanga hajapoteza msimu huu, yani katika home advantage Yanga hajapoteza, anatoka sare, lakini anapoteza mbele ya Pyramid, na kuonesha ukomavu ambao alikuwa nao kuanzia kwa wachezaji, kuanzia kwa mwalimu wao pia Sébastien Desabre ambaye amekuwa ni mzuri kwenye kucheza viwanja kama hivi. Nakumbuka Desabre alikuwa anaiongoza timu ya taifa ya Uganda kwenye uwanja wa Nelson Mandela Stadium pale Namboole. Alikuwa anapata matokeo katika uwanja ule na alipata alama 7 akiwa katika kiwanja ambacho pichi ambayo hairuhusu na akaweza kupata matokeo. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye tactically, technically yupo vizuri katika kujiandaa aina ya michezo kwa somo wapinzani, na hata ukimsikiliza baada ya mahojiano yake baada ya mchezo Ule wa Yanga akasema nilikuwa nimejiandaa, niliwasoma Yanga nikaenda nika apply mbinu zangu ambazo zilienda kufanya kazi. Kwa hiyo so far opportunity ipo ya Yanga kwenda kufanya vizuri, lakini bado Pyramids ama Yanga wana kazi kubwa sana ya kufanya kuweza kuonesha huo uwezekano wao ama nafasi yao ya kuweza kupindua matokeo katika uwanja wa nyumbani wa Pyramid.
Tukija kuangalia sasa katika pitch, ni kitu gani ambacho Yanga pengine watalazimika kukibadilisha ama ni kitu gani ambacho hakikuwepo CCM Kirumba watalazimika kukiongeza ili kuwafurahisha Watanzania na kuwafurahisha wanayanga katika mchezo huu wa marudiano dhidi ya Pyramids?
Kuna vitu vingi ambavyo vilijitokeza kwenye ule mchezo wa Yanga dhidi ya Pyramids. Mojawapo ni umakini, yaani kuwa makini na sehemu ambayo unacheza. Especially tuliona kwenye safu ya ulinzi kulikuwa kuna makosa yanafanyika, kwenye safu ya kiungo kulikuwa kuna makosa yanafanyika, kwenye safu ya ushambuliaji utulivu ulikosekana. Tulikuwa tunamuona pengine Faisal Salum ambaye ndo alipiga mashuti takriban matatu au manne akijaribu, lakini mpaka anafikia hatua anapiga vile, maanake ni kwamba mbinu ya kawaida kwa maana ya kupiga pasi za chini na kuweza kuingia goli kwenye eneo la penalty box imekuwa zimeshindikana, na kwa sababu uwanja pia nao ulikuwa sio rafiki. Unajua moja kati ya disadvantage ya uwanja wa Kirumba ilikuwa aliyepo nyumbani anapata wakati mgumu, mgeni anapata wakati mgumu.
Kirumba.
Kwa hiyo walikuwa wanajikuta wote wanapata wakati mgumu kwenye uwanja.
Kwa nyote mnajikuta wageni.
Hiyo pia ilikuwa changamoto nyingine. Lakini unaweza kuona pia kitu ambacho kilijitokeza, goli mbili ambazo alifungwa Yanga katika mchezo wa kwanza. Goli la kwanza unaona ni pasi ambayo iliharibika. Shishimbi alipiga mpira, Pyramid wakachukua wakakamata mpira wakapiga pasi ya kwanza, ya pili, Eric Traore anakwenda anafunga. Eric Traore ambaye anapokea mpira akiwa ameliwekea mgongo goli, anageuka anafunga. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ilikuwa ni, nafikiri ilikuwa ni Aliali ndio ambaye alikuwa anajaribu kumzuia. Kwa hiyo ni makosa ambayo mwalimu lazima ayafanyie kazi. Ingawa unaona pia changamoto nyingine ni kukosekana pia kwa Kevin Yondani, kwa sababu unapokuwa na Yondani kwenye timu, licha ya kuwa kwamba una nahodha, lakini una mchezaji ambaye ana uzoefu. Lakini pili ni mchezaji ambaye akizungumza kwenye safu ya ulinzi kwamba wewe kaa pale, wewe kaa hapa, tufanye hivi, unaona kuna kitu ambacho kinakuwa kinatengenezwa. Lakini pia eneo la katikati, eneo la kiungo, eneo ambalo kikweli katika huu mchezo inawezekana pia uwanja ulikuwa tatizo, lakini Papi Shishimbi nilimuona alitakiwa kutoka mapema kwa sababu alipoteza mipira mingi sana. Kuna wakati inawezekana kwa sababu alifunga watu hawawezi tena kuzungumza yale mapungufu yake kwenye uwanja.
Kwa hiyo goli alilofunga limefunika kila kitu.
Lilifunika kila kitu. Na ndio kawaida ya mashabiki wetu pia. Yaani hiyo ni kawaida. Angona unaweza ukafanya makosa mengi, lakini ukifunga tu hakuna mtu ambaye atazungumza kama ulipoteza mpira mara ngapi. Kwa sababu katika hii mechi ukianza kuangalia Shishimbi jinsi ile zile pasi alizokuwa anapoteza, unaona kabisa kwamba alikuwa ni mchezaji ambaye hakuwa na ubora ule katika siku ile husika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mwalimu anatakiwa pia aende akaviangalie kwamba tulikosea wapi, tunatakiwa tufanyeje, na kwa bahati nzuri ama mbaya wanakwenda kwenye uwanja ambao ni mzuri. Yani timu zote ni rafiki kwa timu zote mbili. Kwa maana wao kama watakuwa bora watacheza, Pyramid kama watakuwa bora pia watacheza. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo unaziona kwenye kikosi cha Yanga. Lakini changamoto nyingine pia inawezekana pia walikuwa wanatumia mipira ya juu wakati mwingi kwa sababu ya uwanja. Lakini naona kabisa mipira ya juu siku ile ilikuwa imefeli kwa sababu Pyramids walikuwa warefu, wao ndio walikuwa wa kwanza kuweza kuigusa ile mipira. Kwa hiyo ni approach nyingine ambayo pia mwalimu anatakiwa aangalie. Kama mechi ya kwanza walitumia mpira wa juu wakawa wanashindwa kupita, wakatumia mpira penetration pass, ikaonekana pia kuwa ngumu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao unakuwa nao kwenye kikosi. Ulikobu ni mzuri sana anapokuwa kwenye kikosi, lakini ana faida kwamba hata kama asipofunga anaweza akatengeneza mazingira ya wenzake kufunga kwa sababu ana uwezo wa kukaa na mpira. Kwa hiyo nafikiri pia anatakiwa aingie akijua kabisa kwamba kikosi chake kikoje, udhaifu wake ukoje, lakini wakati huo pia atakuwa amegundua pia katika ule mchezo kwamba Pyramids walikuwa bora wapi na walikuwa dhaifu wapi.
Ni kutaarifu tu kwamba tayari Yanga wamekwisha ondoka nchini na kuelekea katika nchi ya Misri kwa ajili ya mchezo huo wa marudiano, kutafuta namna ya kusonga mbele na kutinga hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na hii ni baada ya kupoteza mchezo wa kwanza kwa mabao 2-1 katika uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza, na wanakwenda kuwavaa Pyramids FC. Lakini wakiwa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere hapa Dar es Salaam, Mwalimu Mwinyi Zahera alipata kuzungumza pia matumaini yake na jinsi ambavyo amejipanga kwenda kuwavaa Pyramids FC katika ardhi ya Misri. Huyu hapa ni kocha Mwinyi Zahera Papa.
Iko kama ya kawaida, maandalizi inafanyika kufatana na objectif ya mechi mtaocheza. Maandalizi inafanyika na namna tutacheza Misri kufatana na ile iliyotokea mechi ya kwanza na ya pili, kufatana na wachezaji. Donc wachezaji wenyewe wanakuja ni karibu wale wale walikuwa kwa mechi ya nani ya Misri, isipokuwa Kevin Yondani, mais Lamine Moro anamkomboa Kevin, donc hakuna mabadilisho yoyote. Ya kwanza ni concentration. Concentration ni ile inasema kama mechi, kama unacheza mechi ya Champions League, unacheza mechi ya Confederation, mamechi kubwa, unajua kama unacheza mbele ya wachezaji wakubwa vile vile. Concentration inapaswa kuwa tokea mwanzo mpaka mwisho, dakika moja ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Walituadhibu goli ya pili kwa kukosa nani? Concentration. Ile ni ya kwanza, na ya pili inafaa tucheze namna tunafaa mazoezi. Tukacheza namna tunafaa mazoezi, sina hofu yoyote. Inanipaje maisha yangu, mimi najua kama mimi nakuwa kila mara positive. Haikuwa sema hii haiyatokeaka, maisha yako yote haiwezi tokea.
Huyo ni Papa Mwinyi Zahera, kocha wa Yanga ambao tayari umekwisha wasili kule nchini Misri, lakini hii ni wakati alipokuwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere hapa Dar es Salaam, na akizungumza kuelekea safari yao hiyo ya kwenda huko nchini Misri. Tumekisikia alichokizungumza kocha Mwinyi Zahera akisisitiza objectives za timu, lakini pia makosa ambayo waliyafanya katika mchezo wa kwanza pale CCM Kirumba, kwa maana kuna kipindi walikosa umakini kwa maana ya concentration na kiasi cha kufungwa mabao hayo ambayo wamefungwa. Na kuna kitu muhimu amekizungumza hapa cha kwamba wanakwenda katika mchezo huu wakiwa wanamkosa Kevin Patrick Yondan, lakini ye mwenyewe akiita kama ni ukombozi. Kurejea kwa Lamine Moro baada ya kumaliza adhabu yake, yeye anaita kama ni kumkombozi. Kwa Lamine amemkomboa Kevin Yondan.
Wote walikuwa muhimu, lakini kumkosa Kevin Yondan katika mchezo ni pengo kwa Yanga kwa sababu unajua Ali Ali bado kwa mavu wake kwenye huu mchezo ama kwenye michezo kama hiyo muonekana kuwa ni mdogo. Hicho kitu ambacho amekizungumza concentration, bado concentration ya Ali Ali kwenye mchezo kama hii haikuwa nzuri hata kwenye mchezo ambao uliopita dhidi ya Pyramid. Kwa hiyo at least angekuwepo Lamine Moro pamoja na Kevin Yondan, angalau wanavyocheza partnership yao imekuwa nzuri. Na sasa hivi anaenda kujaribu partnership mpya, manake ni kwa mara ya kwanza wanaweza kucheza kwa pamoja, kwa maana Ali Ali pamoja na Lamine Moro kama pacha. Mara nyingi tumezoea Lamine Moro, Ali Ali na Kevin Yondan ama Kevin Yondan na Ali Ali. Sasa hivi wanacheza kwa maana inategemea wanaweza wakaclick kwenye hiyo combination yao partnership ama wasiclick. Kama wakishindwa kuclick, manake kuna madhara ambayo wanaweza kutokea. Na hapo amegusia masuala ya concentration. Ukiangalia aina ya goli ambalo wameruhusu Yanga lile la kwanza, na ukienda kulifana goli ambalo wamefungwa na Tabani Skala Kamusoko, hayana tofauti. Inatoka cross, mchezaji wa timu pinzani anashindwa kuwa marked kwenye box, anamsetia mchezaji mwenzie, anashoot kama hivyo. Kamusoko ulipigwa mpira ndani, mchezaji wa Zesco akamsetia akaja akashoot. Na hili goli ambalo wameruhusu, kwa maana hili goli la kwanza ambalo makosa ya Papy Kabamba Tshishimbi, hivyo hivyo mpira unapigwa ndani ya box, aje anatokea kutokea nyuma, hakuna mtu ambaye anammark, mtu anamtegea, anashoot. Kama ukijaribu kutazama magoli yanavyofanana, mwalimu wa Pyramid kwa maana Sébastien Desabre aliyafanyia kazi, aliona ni aina ya magoli mpira ambayo Yanga anashindwa kuifanyia kazi, kwa hiyo akaweka mtu asimame nyuma yake, kwa kuna watu ambao wanamzunguka, aidha kama Yanga watatachi mpira wao wana win second balls, au kama si hivyo kwa kuna mchezaji wa Pyramid ambaye anaugusa anamtengea mchezaji mwenziwe ili waweze kufunga, na of course wakaenda kupata hiyo opportunity. Kwa hiyo Yanga cha muhimu ni kwenda kufuata kile ambacho mwalimu anakielekeza ndani ya mazoezi, kwa sababu naamini kuna kitu amejifunza kutoka kwa Pyramid katika huu mchezo ambao umemalizika, inabidi waende wakalifanyie kazi. Lakini vile vile hayo masuala ya kuwa na concentration, kosa ambalo alifanya Mrisho Khalfan Ngassa of course ni kosa ambalo lilitokana na concentration, kushindwa kuwa na umakini katika muda wote wa mchezo, kufikiri bila kuwa na uhakika kwamba mpira umetoka kumbe haujatoka. Na bahati nzuri sana wenzetu wapo vizuri sana kwenye matumizi ya nafasi. Hapa kuna kitu cha kujifunza. Hili goli kama ingekuwa mchezaji mwingine Angetamani yeye kufunga kwa sababu alikuwa yupo katika position nzuri ya kufunga. Lakini alimtazama mchezaji mwenzio kwa sababu alijua timu ilikuwa ina manufaa zaidi kupata magoli kuliko yeye mwenyewe kufunga. Na wenzetu wanapopata nafasi wamekuwa wazuri kwenye kuzitumia vizuri. Ndio maana Pyramid wamepata nafasi mbili wamezitumia hizo hizo. Kwa Yanga inabidi wawe na umakini wa hali ya juu kama wanataka kwenda kukifanya hicho ambacho wamekidhamiria dhidi ya Pyramid. Lakini kama wataenda kufanya tofauti, naamini wataweka mazingira ya mchezo kuendelea kuwa mgumu kwao.
Ni Novemba 3, kwa maana ya siku ya Jumapili kitakwenda kueleweka mbivu na mbichi katika ardhi ya Misri katika mchezo huo wa marejeano. Wanalazimika Yanga kwenda kujitoa muhanga, kwa maana wakienda kuangalia kama tukikaa nyuma tukisema tusifungwe tu haitatusaidia. Kwa hiyo wajilipue.
Wanaweza, mimi nadhani wanatakiwa kuwa na nidhamu zaidi, kwa sababu kama unaenda ugenini alafu unafunguka, kwa sababu wakati mwingine pia unaweza ukafunguka, lakini unacheza na timu ya aina gani, timu ya daraja gani, timu yenye wachezaji wa aina gani? Kwa sababu ukianza kuhesabu, ukianza kuangalia mchezaji mmoja mmoja kati ya Yanga na Pyramids, Pyramids ni bora zaidi kwa sababu wana wachezaji ambao wana uzoefu, wachezaji ambao wamecheza mpaka World Cup, wachezaji wamecheza mashindano ya Afrika kwa muda mrefu, kwa sababu wachezaji wengi ambao walikuja pale kama kina Mohamed El Said, wao ni wachezaji ambao ni wazoefu, yani wameshacheza ligi ya mabingwa, wamecheza AFCON na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukasema kwa sababu niko nyuma natakiwa nitafute goli, utafunguka, utajikuta kwenye wakati mgumu zaidi kwa sababu tu ya aina ya ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa sababu umeona pia Pyramids, Rashid amejaribu ametoka kusema hapo, walipata nafasi mbili tu wakazitumia hizo mbili. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wao huwa wanapambana, lakini nafasi wanahakikisha nafasi wakipata tatu angalau mbili wanazitumia, na ndio kitu ambacho kilitokea Kirumba. Kwa hiyo wanakwenda kupambana na timu ambayo tayari wanajua ina ubora kwa kiasi gani. Kwa hiyo kikubwa ni kwenda angalau kuangalia pia hata mfumo ambao wanakwenda kucheza nao, mfumo ambao utakuwa unazingatia kukaba zaidi kuliko kushambulia, kwa sababu wanaweza kujikuta kwenye wakati mgumu. Lakini pia unaweza kuangalia pia ni timu ambayo Yanga pamoja na kuangalia, unakiangalia pia hata eneo lao la kiungo, Feisal Salum, akina Shishimbi, bado huwezi ukawafananisha au bado huwezi ukaweka beto ile kwamba Mohamed El Saidi pengine na vitu kama hivyo waweze kumlinda kuweza kumshinda kwenye manufaa. Kwa hiyo wakati mwingine pia hapa ndiko ambako kuna faida pia kuwa na wachezaji ambao wana uzoefu kwenye kikosi, kuwa na wachezaji ambao wana uzoefu na mashindano fulani, kwa sababu unaweza kuwa na wachezaji wazoefu lakini wazoefu kwenye VPL. Unapokuja kwenye mashindano ya Afrika wanakuwa ni wageni kwa sababu ya timu kutofika mbali. Unajua wakati mwingine pia hii changamoto zinatokea kwa sababu timu zetu zimekuwa hazifiki mbali. Mechi ya kwanza, ya pili au ya tatu timu inatolewa. Kwa hiyo wachezaji wanakuwa kwenye kikosi kwa muda mrefu lakini wanakosa uzoefu. Kama wanakwenda kucheza Misri, maana yake ni kwamba wanatakiwa waende wakiwa na vitu viwili. Kwanza kuwa na nidhamu, kwa maana kwamba timu tunayocheza nayo imetuzidi. Yaani unapozungumza kuhusiana na ubora wa uwanjani, Pyramids ni wazuri zaidi. Na hilo pia nafikiri watu wengi watakuwa wananielewa nasema hivyo kwa sababu gani, kutokana na ufanisi wao uwanjani. Lakini pia lazima pia waende wakajaribu wapambane, kwa sababu tayari wako nyuma. Kama wako nyuma, maana yake ni kwamba ukienda ukitengeneze tu formation ya kulinda zaidi, wale ni wazuri zaidi. Kama unatengeneza formation ya kulinda zaidi, maana yake ni kwamba utakuta mpaka walinzi wa katikati watakuwa wanafika mpaka kwenye boksi yenu, kwa sababu si hamji. Sasa kama hamji, maana yake ni kwamba kama unatengeneza mazingira ya kulinda zaidi, maana yake hakikisha una mlinzi ambaye anaweza akawa mgumu mpaka dakika 90 zinamalizika hamjafungwa. Sasa kitu ambacho nakiona pia tumeona pia Yanga, yani bado kuna hiyo changamoto, Yonda ni hayupo, lakini bado unaona pia hata kama wanakwenda kule huwaoni, kwa sababu tumeona pia hata kwenye ligi, nakumbuka pia mechi dhidi ya Polisi, waliruhusu goli tatu, goli ambazo unaweza kusema kama Polisi wangekuwa wana defense, yani wangekuwa wako makini, pengine leo tungezungumza ile mechi Yanga angeenda kupoteza.
Kwamba ni kigumu kutokea.
Tumeona pia dhidi ya, ilikuwa ni mechi gani wametoka sare, walishinda dhidi ya Coast, lakini kuna nafasi ambazo Coast walipata wakashindwa kutumia, walipoteza pia kwa Ruvu Shooting, unaweza kuona.
Walipoteza kwa Ruvu Shooting.
Kwa hiyo ni defense ambayo inapitika. Sasa unaanza kufikiria, ndio wanasema kwamba mechi hazifanani, labda pengine kwamba sio kwa sababu amecheza hivi na timu hii, huku nako pia atacheza hivyo hivyo, lakini wakati mwingine pia inafika lazima pia mwalimu aingie ajue kabisa hawa wametuzidi, tunatakiwa tupunguze idadi ya makosa ambayo tunayafanya katika safu ya ulinzi.
Unamuona mwalimu Mwinyi Zahera akiwa na consistency ya kikosi ambacho amekuwa akitumia katika michezo yake ya kimataifa, au ukiacha ambao wana adhabu, unahisi kuna mtu ambaye hakuwepo ama hakupewa nafasi kubwa katika mchezo wa kwanza CCM Kirumba, na nafasi yake katika mchezo wa ugenini unaiona kwamba anaweza akaisaidia Yanga?
Ya, nafikiri Kikosi kinahitaji mabadiliko kadhaa. Kwangu na prefer zaidi kumwona Juma Balinya anaingia. Unajua moja ya kosa ambalo lilifanya Yanga wakati wa mchezo dhidi ya Pyramid katika uwanja CCM Kirumba, Sidney Orikob alikuwa anakuwa abandoned, maana yake alikuwa ni target man peke yake, alikuwa anakaa mbele kwa sababu midfield ilikuwa haitoi hiyo service, ikamlazimisha Shishimbi kutoka juu kushuka chini. Sidney Orikob akawa ameachwa peke yake. Mipira mingi mirefu ambayo anapigiwa Sidney Orikob ni mfupi, alikuwa anashindwa kuminyana ama kuendana kwenye ile physical battle na mabeki wakati wa Pyramid. Ndio maana Yanga kipindi cha kwanza walikuwa outshined na Pyramid walishindwa kuonesha makali yao hasa katika eneo lao la mwisho. Kwa natamani kumuona Juma Balinya maybe anakuwa introduced, anaenda kusimama na Sidney Orikob anatokea zaidi pembeni, kwa sababu ni mzuri pia akitokea pembeni, naamini anaweza kuofa kitu kikubwa zaidi hasa kwenye mashambulizi ya kushtukiza, kwa maana counter attacks, wakiweza kumtumia Juma Sidney Orikob alafu Juma Balinya akasimama mbele, huenda kaongezwa kitu. Lakini so far kwenye kikosi kilichobakia nahisi wachezaji wale wale wanafaa kuwepo kwenye kikosi.
Haya, huu ni uchambuzi tu ama maelezo ya kuangalia jinsi gani ambavyo Yanga wanakwenda kuwakabili Pyramids katika ardhi ya Misri, na hii ikiwa ni mchezo wa marudiano kutafuta nafasi ya kutinga hatua makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Ni siku ya Jumapili Novemba 3 mwaka huu 2019. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, mwenzangu ni Michael Johnson Nguli na Rashid Saif. Tutarejea hapa baada ya mapumziko mafupi. Naam, karibu kwa mara nyingine tena. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Viwanjani ya Azam TV na hii ni sehemu ya pili baada ya sehemu ya kwanza kuangalia kwa kina mchezo wa marudiano kati ya Pyramids dhidi ya Yanga katika ardhi ya Misri, mchezo wa kutafuta hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, wenzangu ni Rashid Saif na Michael Johnson Nguli. Na sasa tuachane na mchezo huo wa kimataifa na tuhamie katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL kwa michezo ambayo inakwenda kuchezwa weekend hii kwa maana ya mwishoni mwa juma hili, siku ya Novemba 2, Novemba 3, Novemba 4, kote kuna michezo ya VPL. Lakini Rashid na Michael, kabla ya kuangalia kile ambacho kinakwenda kujiri katika VPL kwa michezo ya weekend hii, kwa michezo ambayo miwili iliyochezwa mwishoni mwa juma hili ama mwishoni hapa kwa maana ya juzi na jana, ukiacha yote, mchezo wa Alliance na Mbeya City, mchezo ambao ulizua gumzo sana, watu wakazungumza mambo mengi sana na kile ambacho kilitokea. Tujaribu kuangalia Mbeya City ambao wamekuwa kwa kiasi fulani dhaifu hali, walikwenda na kipindi kizuri mwanzoni mwa msimu kwa maana ya michezo minne ya kwanza wakapata sare michezo minne yote, lakini wakaja wakapotea baadaye kwa biashara. Watu wakasema imekuwaje tena unapotea kwa biashara? Wakaja wakapoteza tena kwa Kagera Sugar tena kwa fedheha Goli
Goli 4.
Wakiwa nyumbani.
4 wakiwa nyumbani pale, wakiwa katika uwanja wa nyumbani.
Michezo yote miwili wakiwa nyumbani.
Hali yao ikoje na kwa jinsi mwenendo wao ulivyo, tutarajie nini kutoka kwa wanakoma Kumwanya?
Kwa Mbeya City nafikiri changamoto ni kubwa kwa sababu mwalimu amebadilika. Tunakumbuka pia msimu uliopita alikuwepo mwalimu Ramadhani Sanzulimo. Kuna baadhi ya wachezaji wameondoka Mbeya City ikiwemo pia kina Frank Ikobela wameondoka. Kwa hiyo kinachoonekana kwa Mbeya City ni mabadiliko ambayo yanatokea kwenye kikosi. Kwa hiyo bado yanawaathiri kwa maana kwamba nani acheze na nani ili timu iweze kuwa na matokeo. Lakini pia unaweza kuona pia mwalimu Juma Mwabusa anajaribu pia kuweka falsafa zake. Tunajua anaijua vizuri Mbeya City, lakini Mbeya City ambayo yuko nayo sasa hivi sio ile ambayo alikuja nayo yeye mwanzoni, ile ya kina Kenny Ali Mwambungu. Sio ile tena, sio ile ambayo ilikuwa na kina Deus Kaseke. Kwa unaona kabisa kwamba bado ameonekana kuwa na changamoto ya nani anacheza na nani. Ndio maana pia wamekwenda mechi 4 hawajapata matokeo na ndio hawajashinda nyumbani mpaka sasa hivi, bado wana wakati mgumu. Wamekwenda kanda ya Ziwa, wamepata ushindi dhidi ya Mbao katika mechi ambayo kidogo alimanusura washindwa kupata ushindi kwa sababu goli lilirudishwa dakika za mwisho.
Nao wakashinda dakika za mwisho.
Bahati nzuri wakashinda dakika za mwisho hizo hizo pia katika zile dakika za nyongeza. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni moja kati ya mechi ambazo angalau sasa inaweza kuwatengenezea hali fulani ya ubora, kwa maana kwamba okay, kumbe huu mfumo ambao tunautumia Unatusaidia.
Free kick ya Paul Mapunda.
Lakini ukiangalia pia mechi yao dhidi ya Alliance wameshindwa kufunga, wametoka suluhu 0-0. Lakini unaanza kuona pia angalau kuna kitu ambacho kinaanza kuingia sasa kwa Mbeya City au kinaanza kuonekana, kwa sababu ukiangalia pia wanaanza kucheza. Na moja kati ya changamoto ya hizi timu, wakati mwingine pia approach ya mwalimu katika uwanja husika kwa maana ya nyumbani na ugenini imekuwa ni tofauti. Mfano mzuri labda pengine Goda, Kagera Sugar kabla hawajashinda nyumbani mechi yao ya kwanza dhidi ya Namungo, ulikuwa ukienda Kaitaba, Kagera Sugar hachezi. Kagera Sugar michezo yake yote aliyoshinda amecheza nje, ameshinda nje ya Kaitaba.
Yeah.
Sasa unaanza kuona pia kwa sababu timu ambayo inakwenda Kaitaba inakwenda inacheza ina defense. Sasa ikisha defense, Kagera nao pia wanashindwa kupenya na kuweza kupata magoli. Kwa hiyo Kaitaba ikawa si nzuri sana pia kwa Kagera. Anaonekana akitoka ndo anakwenda kushinda, akirudi Kaitaba anakuja anakosa matokeo. Kwa hiyo inawezekana pia Mbeya City approach yao wanaocheza ugenini inawezekana pia inaweza kuwa inawasaidia zaidi pengine kuliko ile ya nyumbani.
Okay, kwa haraka haraka na michezo ni mingi sana. Mchezo mwingine ambao unakwenda kuchezwa Novemba 2 pale Samora ni mchezo wa Lipuli dhidi ya Mwadui. Wote hawa wametoka kwenye matokeo ya ushindi. Mwadui ametoka kumwadhibu Simba na akimpa Simba kipigo cha kwanza cha msimu, lakini Lipuli nao pia wakitoka kushinda dhidi ya Polisi Tanzania katika mchezo ambao nyuma yake ulikuwa na vitu vingi sana kuelekea katika mchezo huo. Kwa haraka haraka tu, hii ni michezo ambayo inakwenda kuchezwa mwishoni mwa juma hili. Coastal Union dhidi ya Mbao Football Club katika uwanja wa CCM Mkwakwani pale Tanga, lakini Vana Paluhengo kama jinsi nilivyotangulia kusema dhidi ya Mwadui. Mtibwa Sugar wakiwa nyumbani Jamhuri Morogoro dhidi ya Singida United na Simba dhidi ya Wanakoma Kumanya ambao tumetoka kuwazungumza hapa Mbeya City katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Polisi Tanzania dhidi ya Alliance Football Club baada ya sare ya bila bila dhidi ya Mbeya City Alliance wanakwenda uwanja wa Ushirika pale Moshi kucheza dhidi ya Polisi Tanzania ambao wametoka kuchezea kichapo na wana Paluhengo pale Samora. Ndanda Football Club dhidi ya Ruvu Shooting wapapasaji ambao wametoka kushinda michezo miwili mizito katika uwanja wao nyumbani. Azam FC watakuwa nyumbani Azam Complex dhidi ya Wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar, wakati JKT Tanzania wakiwa Isamuhyo dhidi ya Tanzania Prisons, na huu ni mchezo ambao unahusisha wajeshi wote. KMC dhidi ya Biashara United ni mchezo mwingine huu ambao unakamilisha ratiba ya wiki hii. Nilikuwa nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na mchezo huu wa Wanapaluhengo dhidi ya Mwadui Rashid, mchezo ambao Lipuli akiwa nyumbani ameonekana kuwa ni mgumu kama jinsi ambavyo ilivyokuwa pia katika msimu uliopita. Wanakwenda kucheza dhidi ya Mwadui ambao wana ari ya ushindi, wakifikiria kwamba kama tumemfunga Simba, Lipuli ni nani tushindwe kumweka.
Ni mchezo mgumu na tutarajie moja kati ya michezo mizuri sana. Unajua Mwadui watu walikuwa wanashindwa kuwatazama katika hilo jicho la tatu kwa kuangalia ubora wao na nafasi yao, wakina Matias Mdamu wameonyesha ubora hali ya juu.
Na watu wengi, na hata baada ya kushinda juzi dhidi ya Simba, watu walikuwa wakijiuliza kwamba hawa Mwadui walikuwa wanafeli wapi, kwa sababu hata michezo ambayo walikuwa wakipoteza nyuma walikuwa wanacheza mpira, unaona mipango yao, lakini game inakwisha hawana matokeo ya ushindi.
Of course, na ndio maana tukasema juzi tumeona kina Matias Mdamu, kina Venance. Unajua hata mchezo wa juzi Mwadui amepoteza nafasi nyingi sana ambazo wangekuwa na umakini wangeweza kuzimalizia kina Venance Ludovic. Lakini unarudi kuitazama Lipuli wakiwa nyumbani ni wagumu, lakini Mwadui wamekuwa na hiyo ya kaliba, aidha wanapoenda katika viwanja vigumu kuweza kuondoka na alama wanapokutana na timu ngumu. Walienda kucheza na Namungo. Namungo hakuwahi kwenda timu yote pale ikashindwa kuondoka na alama tatu, ila Mwadui kafanikiwa kuondoka na sare.
Yeye alitoka na sare pale.
Maana kaenda katika kiwanja kigumu kafanikiwa kuondoka na sare. Akaja kucheza na Simba, timu ambayo haijapoteza, akafanya kitu akaondoka na alama. Kwa hiyo huenda plani zao wanapokutana na timu ngumu ama viwanja vigumu wanakuwa bora zaidi. Kwa wanategemea pia kutokana na hali hiyo, huku Lipuli akiwa mgumu, huku Mwadui akiwa na matokeo mazuri, anapokutana katika mazingira ambazo timu zinakuwa ngumu, amekuwa akifanya vizuri. Naamini inaenda kuifanya mchezo uwe mzuri zaidi kwa Lipuli, lakini kwa Mwadui huenda tukashuhudia miongoni mwa michezo bora sana katika huu mchezo.
Mtibwa ambao wametoka kushinda nyumbani dhidi ya Singida United wanaochechemea. Yaani kuna mtu anaanguka Akiwa amejikwaa mguu mmoja, yani amejigonga mguu mmoja alafu anaanguka, lakini kuna yule ambaye anaanguka anakwenda miguu yote miwili inapigwa ngwara, anakwenda chini. Hii ndo hali ambayo unaweza ukamzungumzia Singida United chini ya kocha Ramadhani Nsonzurimu ambaye anapambana kweli kweli. Tuliona mchezo wake wa kwanza dhidi ya Polisi akipambana, licha ya kwamba baadaye alikuja kupoteza, lakini angalau tofauti unaonekana. Wana matumaini yoyote ya kwenda kuwashangaza Mtibwa katika uwanja wa Jamhuri?
Bado ni ngumu kutokana na mwenendo wa Singida United, kwa sababu moja kati ya changamoto ambazo anasema mwalimu Ramadhani Nswanzurimo, anasema ana vijana wengi ambao anapambana waweze kuingia kwenye timu kuifanya timu kuwa bora. Unakumbuka Singida United, moja kati ya changamoto ambazo walikuwa nazo ni rasilimali fedha, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi walitoa tangazo kwamba vijana wote ambao wanahitaji kusajiliwa waje Singida wafanyiwe usajili waweze kuingia kwenye timu. Sasa mpaka timu inafikia hatua hiyo kwamba bwana Ramadhani Ngoda, kama unaweza mpira njoo tukuangalie alafu tukusajili, maanake kwamba ni hali ni mbaya, kwa sababu mara nyingi tumezoea Singida, labda pengine tunaona sasa hivi Idi Mobi amechukuliwa Mwadui, amekwenda Polisi Tanzania, Salim Aye ameondoka Mwadui amekwenda KMC.
KMC.
Ni wachezaji ambao walikuwa wakifanya kitu msimu uliopita. Kwa hiyo sasa kama unasema anayeweza mpira aje, tunaweza kumchukua kwenye timu yetu, maanake ni kwamba kidogo inaleta ukakasi, yani kwamba yani una malengo gani wewe na hii nafasi ambayo upo kwa maana ya ligi kuu. Mpaka sasa hivi Singida hawajashinda mchezo wote na bado wanakuchezea vipigo. Niliwaona kwenye mchezo dhidi ya Simba walikuwa wagumu kidogo, labda hapa sasa ndo naanza kuona inawezekana pia kwa sababu ya aina ya mchezo wenyewe, kwa sababu unajua hizi timu zingine za madaraja ya kati wanapocheza na hizi timu kubwa kuna vitu viwili. Kwanza, mwalimu anataka kuonyesha kwamba ni bora zaidi, lakini pili, mchezaji naye pia anaona kabisa kwamba hii ni mechi ambayo inaangaliwa na mamilioni ya watu.
Wachezaji wanajiuza.
Pengine inaweza ikanitoa mimi nikatoka hapa nikaenda katika klabu nyingine kutafuta malisho. Unakumbuka pia hata sakata la Awesu Awesu, Simba wamekwenda kucheza na Madini, ndipo ambako watu walimgundua Awesu Awesu wakamchukua, na ndiye Awesu Awesu huyu ambaye tunamzungumza leo.
Alikichafua sana.
Kwa hiyo ni moja kati ya hivyo vitu. Lakini unaanza kuangalia pia hizi ni timu ambazo hazina consistency. Yaani leo itacheza hivi, kesho itacheza tofauti, kesho kutwa itacheza hivi. Sasa inawezekana pia ukimuuliza mwalimu atakwambia ndo wachezaji wangu wako hivyo, ingawa unaona kabisa kwamba kwa Singida chochote kinawezekana. Siwezi kusema kwamba hawawezi kushinda, chochote kinawezekana, lakini Mtibwa ambaye ametoka kumfunga mechi ya mwisho ametoka kushinda nyumbani. Kwa hiyo unaona pia na yeye mwenyewe dhidi ya Coastal Union.
Dhidi ya Coast.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba naye mwenyewe pia anakuja kwenye ameshinda, lakini pia anakutana na timu ambayo inahitaji matokeo. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwa timu zote mbili.
Okay, ni mechi ngumu kwa timu zote mbili, lakini mchezo mwingine ambao pengine watu wanataka kuuangalia kwa shauku kwelikweli wakiwa wanausubiria ni mchezo ambao Simba wanakwenda kuwavaa Mbeya City, wanakoma kumwanya katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam na kuona wanaweza wakarudi katika njia ya ushindi baada ya kujikwaa pale katika migodi ya Almasi Shinyanga dhidi ya Mwadui Football Club, na Simba wanakwenda kuwavaa Mbeya City kwanza bila mshambuliaji wao Meddie Kagere. Hii inaweza kuwa na athari kwa Simba, lakini pia na athari kwa Mbeya City kwa sababu sasa wanaangalia namna gani ambavyo wanakwenda kuidhibiti Simba bila Kagere, kwa sababu Simba na Kagere unajua kabisa na mkaba Kagere pengine magoli yanaweza yakawa magumu kama alivyofanya Mwadui, lakini wanakwenda kucheza na Simba ambayo haina Meddie Kagere. Hii inaweza ikawaletea shida kwamba sasa waende wakamdhibiti nani au waikabeje Simba bila MK14, au unaweza ukanufaika kwamba sasa Kagere hayupo basi mambo bulbul.
Tatizo la Mbeya City wame recruit vijana wengi saizi, yani kwenye hii squad yao vijana wengi, yani wachezaji wengi ni vijana ambao bado hawana uzoefu, wengine hawajawahi kucheza hata kwenye ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo of course kukosekana kwa Simba kwa Meddie Kagere kwenye klabu ya Simba ni tayari ni advantage hiyo, ama nasema ni sehemu ya udhaifu ambao wanaweza kuutumia, lakini na wasiwasi na udhaifu ama uzoefu ambao wapo nao Mbeya City, ukimwacha Hassan Mwasapili, ukimwacha Suleiman Mangoma, huwezi kwenda kutaja wachezaji wengine ambao wenye huo ubora wa kuweza kucheza dhidi ya Simba.
Peter Mapunda.
Yes, Peter Mapunda pia ambaye bado ameshindwa kuprove kwa sababu anapocheza katika eneo la mwisho bado ameshindwa kuonesha ubora wa hali ya juu. Lakini unakuja kucheza na Simba, of course anakosekana Meddie Kagere, bado ana aina option ya wachezaji wengine ambao even asipofunga Meddie Kagere anaweza akafanya kitu. Miraji Athman ameprove kuonesha hivyo kwamba hata kama Meddie Kagere sikuwa amekabwa anaweza akaingia akafunga. Mfano mechi ya Singida, Meddie Kagere alikosa nafasi nyingi sana, lakini uwepo wake ulianza kwenda kuifanya Simba iweze kupata matokeo na of course wakaondoka na matokeo. Kwa hiyo Ni advantage kwa Mbeya City, lakini sijui wanautumiaje hiyo advantage kwa sababu ya kukosa ule uzoefu kwenye ligi kuu, kwa sababu ukimtoa Meddie Kagere kuna wachezaji wengine ambao ni hatarishi zaidi, kina Clatous Chota Chama, kina Shiboub ambao wametoka kwenye pichi ambayo ilikuwa inawasumbua, wanaenda kwenye pichi ambao wanaenjoy kucheza, kina Francis Kahata. Bado naona ni mchezo mgumu sana kwa Mbeya City kwangu mimi kuweza kushine na kucheza vizuri. Naona wana nafasi kubwa sana ya kuweza kwenda kufanya vibaya kama wataendelea kucheza namna ambavyo wamecheza. Ametoka kutaja mchezo dhidi ya Alliance. Unajua Alliance wamecheza kwa takriban dakika 18 ama 17 wakiwa pungufu wachezaji wawili na mchezaji wa ndani akicheza kwenye nafasi ya goalkeeping, lakini Mbeya City wameshindwa kuona lango la Alliance.
Na mchezaji akiwa goalkeeper, mchezaji wa ndani akiwa goalkeeper.
Unaendaje kupata alama tatu dhidi ya Simba ambao hata kama akosekana mchezaji mmoja bado still wanaonekana kuwa ni hatari? Unaenda kukosa alama ambao dhidi ya Alliance ambao walikuwa tayari wapo pungufu wa wachezaji wawili kwenye takriban dakika 18 za mchezo. Kwa hiyo nafikiri Mbeya City wana kazi kubwa sana ya kufanya kucheza dhidi ya Simba,
Tuliwaona Simba katika mchezo wa kirafiki uwanja wa Taifa pale kipindi cha pili kocha Patrick Aussems alijaribu kumchezesha Ibrahim Ajibu kama false number 9 kwa maana ya mtu kama namba 9 ya uongo mbele pale. Baadaye ikaja kazaa matunda, ukachezwa mpira mmoja build up pembeni na akaja akaipatia Simba bao pekee ambalo lilikuwa ni la ushindi dhidi ya Bandari uwanja wa Taifa pale katika mchezo wa kirafiki. Hii inaweza ikawa option kwa kocha Patrick Aussems katika mchezo unaofuata dhidi ya Mbeya City wanapomkosa MK14.
Yeah, inaweza kuwa ni option nzuri kwa sababu ya ubora wa Ajibu. Ajibu tunaweza kumzungumzia pia kwenye ushambuliaji kwamba afunge, tulimuona pia kwenye mechi ya kirafiki uliyoitaja, lakini ni mchezaji ambaye ni mzuri kwenye kutengeneza nafasi. Yaani hata kama hatofunga kama vile watu wanavyotarajia, lakini yeye anaweza akahusika kwenye kutengeneza nafasi. Na tuliona pia msimu uliopita alikuwa na assist zaidi ya 10. Unaweza kuona pia 10 na zaidi ya 14. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa anahusika zaidi kwenye kutengeneza nafasi. Kwa hiyo uwepo wake unaweza ukawasaidia. Tunajua kuna Miraji Athmani, tunajua pia kuna kina Hassan Dilunga ambao nao pia wamekuwa katika ubora mkubwa, tunajua pia wako kuna wachezaji kadhaa kina Shiboub, lakini Clatous Chama ambao wote wana uwezo wa kufunga pia. Kwa hiyo pengine inaweza kuwa imetoa room kwake kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu moja kati ya changamoto ambayo Ajibu anakutana nayo mpaka sasa hivi, anaonekana bado hajaingia rasmi kwenye mfumo wa mwalimu. Yaani ni mchezaji ambaye ni mchezaji mzuri na rekodi zake ni nzuri, lakini bado unapozungumza kikosi cha kwanza cha Simba, Ajibu huwezi kumuona kwenye kikosi cha kwanza, amekuwa akisubiri. Sasa inawezekana pia mwalimu anatengeneza mazingira ya Ajibu kwenda kuingia taratibu kwenye kikosi, na hii pengine inaweza ikamsaidia yeye kumuonyesha mwalimu kwamba naweza kuwa kwenye kikosi cha kwanza na kuweza kuifanya timu kuwa bora. Lakini naamini uwepo wake unaweza ukaisaidia Simba, lakini itategemea pia na approach ya mwalimu wa Mbeya City, nini ambacho anaweza kwenda kukiweka mechi dhidi ya Simba. Kama atafunguka, maana mechi itakuwa ni ya wazi, na tunajua ubora wa timu zote mbili, Mbeya City pamoja na kwamba wana struggle, lakini nao pia kama wanatengeneza nafasi, uwezekano wa kutumia ni mzuri. Lakini eneo la ulinzi tunaona pia wana mlinzi ambaye ni mzoefu pia, Ali Lundenga yuko pale kama center back, naye pia ndio hivyo, timu haipati matokeo. Unajua wakati mwingine pia kuanza kumonitor pia hata movement za walinzi wakati mwingine huwa ni ngumu sana. Watu wanaweza kuwa na takwimu za hawa walinzi wa hizi timu kubwa, lakini unapozungumzia timu za daraja ya kati, leo ukiambiwa Ali Lundenga, labda ukiangalia watu wanaangalia matokeo ya jumla ya timu, lakini ukianza kuangalia performance ya mlinzi mmoja mmoja, kwa maana kwamba Ali Lundenga amefanya nini katika mechi 7 labda zilizopita, labda mechi 5 alizocheza au mechi 4 alizocheza, wakati mwingine pia huwa inakuwa ngumu kwanza kupata takwimu, ingawa najua mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu ya kile ambacho kimetokea. Mbeya City anatoka kanda ya Ziwa amepata alama 4 kati ya 6. Simba ameenda kanda ya Ziwa amefungwa
Na Mwadui
na Mwadui. Na nakumbuka pia hata msimu uliopita ni Yanga pia alienda kufungwa pale mechi ya kwanza na goli la Jacob Masawe.
pale pale Kambarage
dhidi ya Stand United.
Alifungwa na ilikuwa ni Stand United.
na Stendi. Simba pia alipotezea pale na Mbao.
Naam.
Kwa hiyo Simba na Yanga kanda ya Ziwa kupoteza michezo ya kwanza imekuwa kama vile ni utamaduni katika misimu hii miwili. Sijui kama itatokea hivyo pia kwa Yanga, lakini kwa sababu wao tayari wamekwisha poteza mchezo wa kwanza, kwa hiyo hata ukienda kupoteza kanda ya Ziwa itakuwa si mchezo wa kwanza.
Itakuwa ni sema sio habari.
Kwa hiyo Simba amekuwa ameendeleza hilo la kupoteza mchezo wa kwanza wa ligi kanda ya Ziwa. Na hii imekuwa ni kwa muhtasari ukijaribu kukuchambulia ama kukupa maelezo kuelekea michezo hiyo ambayo tumeidodosa hapo, lakini Kubwa lingine ambalo tutaliangazia hapa ni kuhusiana na michuano ya kombe la Carabao la kule nchini England ambapo imeingia katika hatua ya robo fainali ama nane bora, na hii baada ya kukamilika kwa raundi ya 16 bora, na michezo ambayo inakwenda kuchezwa kwa maana ya robo fainali, Manchester United dhidi ya Colchester na Oxford United dhidi ya Manchester City, Aston Villa dhidi ya Liverpool, wakati Everton wanakwenda kuwavaa Leicester City. Hii ni robo fainali ya michuano ya Carabao. Tuanze na kuangalia United dhidi ya Colchester. Watu wengi walishaiondosha United, ama baadhi ya watu, nafikiri ni asilimia kubwa, walishaiondosha United katika hii michuano baada ya kujua tu kwamba mtu ambaye unakwenda kukutana naye katika hatua ya 16 bora ni Chelsea, lakini hatimaye mguu wa Marcus Rashford unakwenda kuwapeleka Manchester United katika hatua ya robo finali, na Frank Lampard kwa mara nyingine tena analala mbele ya United msimu huu, ikiwa ni nje ndani. Walipoteza mchezo wa kwanza Old Trafford na wakapoteza Stamford Bridge dhidi ya United katika mchezo wa 16 bora. Tunaiona United ikienda kufanya nini dhidi ya Colchester, licha ya kwamba ni timu ambayo ni si ya kaliba ile, kwa maana si ya ligi kuu, lakini tumeshaishuhudia mara kwa mara United ikikwaa visiki vya timu ndogo kama MK Dons.
Unajua wakati Jose Mourinho anakuwa kocha rasmi wa Manchester United, wakati anaingia alikutana na timu ambazo zipo kwenye chart, kwa maana Liverpool, Chelsea kwa kiasi chake, of course Chelsea alikuwepo pia Manchester City. Akaona kwa kikosi changu ni vigumu mimi kuingia kwenye resi ya kutafuta ligi kuu nikiwa na kikosi kama hichi. Kwa hiyo target yake ya kwanza ilika kwenye kombe la FA pamoja na ile EFL na kwenye Europa pia.
EFL.
Of course akafanikiwa msimu wa kwanza kuifunga Southampton katika uwanja wa Wembley finali, akaifikisha Manchester United finali, akafika pia Europa.
Bao la Anthony Martial.
Yes, bao la Anthony Martial. Sasa ukirudi kumtazama Ole Gunnar anaingia kwenye hiyo kaliba ambayo alikifanya Jose Mourinho. Anaiona United ni vigumu kupata kombe la ligi kuu kwa maana EPL. Ni vigumu kwake kwenda kushindana na Manchester City, ni vigumu kwa kushindana na Liverpool kwa sababu hawa ni timu ambazo zimekuwa na ubora, zina consistency na vikosi ambavyo kwa United kwa race ya ligi ni vigumu kwenda kupambana naye. Kwa hiyo ameona njia pekee ya kutilia maanani ama kuweka msisitizo ni kwenye vikombe kama hivi. Na ndio maana hata ukienda kuangalia squad ambayo alipanga katika mchezo wa juzi dhidi ya Chelsea iliashiria kwamba kuna kitu alikuwa anatafuta na akafanikiwa kukipata. Kwa hiyo hata Colchester, pamoja kwamba United wamekuwa hawana matokeo mazuri, naamini huo ni mchezo ambao utakuwa rahisi sana kwa Manchester United. Naona ni mchezo ambao anaenda kuondoka na nafasi ya kwenda kwenye hatua ya nusu finali. Kikubwa sijui huko mbele anaenda kutana nani, kwa sababu najaribu kutazama mazingira, namuona City anaenda, namuona United anaenda kwa asilimia kubwa, Liverpool, Leicester na Everton hapo pagumu, lakini Leicester naye amekuwa katika kiwango kizuri.
Liverpool, Leicester au Everton, hasa kwenye michuano hii.
Yes. Ukienda sasa baada ya kukutana na, ujue Leicester yupo nafasi ya tatu kwenye ligi kuu sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ukienda kukutana na hizi timu nne, United akipangwa kati ya mmoja wapo ni draw ngumu kwake. Iwe ni Leicester, iwe ni Everton, iwe ni City ama iwe ni Liverpool. Hapo ndo pa kujifikiria, lakini kwa hapa naona United anaenda bila mashaka.
Ni kweli kwamba kuna beto inatengenezwa hapa, kwa maana ya kwamba kama United anapita basi ni kwenda kukutana either na Manchester City, ni kwenda kukutana either na Liverpool au Leicester. Anakwenda kuwa na wakati mgumu ikiwa alikotoka kwenye 16 bora amemwondoa Chelsea.
Kumuondoa Chelsea haina maana kwamba utapita pia kwenye hatua inayofuata. Yaani mpira uko hivyo.
Kwa maana hata kwa Colchester pia inaweza ikawa shida.
Kwa sababu naam, kwa nani pia inaweza kuwa shida kwa sababu ukiangalia pia, labda nirudi nyuma kidogo, msimu uliopita United walitolewa na Derby County. Derby County ambayo kocha wake alikuwa Frank Lampard. Old Trafford. Baada ya kumaliza 2-2 wakaenda kwenye penalty. Derby County akashinda penalty 8 kwa 7. Kwa hiyo unaweza kuona pia Rashid amezungumza hapo Colchester, sawa. Inawezekana majina kidogo kwa sababu Colchester ni timu ndogo, watu wanaweza kuwa hawajui, lakini lazima pia uipe heshima yake kwa kufikia hiyo hatua.
Kwa maana kwamba haijaja tu ikafikia hapo.
Licha ya kwamba mpaka kuingia hapa kwenye 16 bora wametoa Crawley.
Wamepambana. Naam, wamepambana. Na unaposema 16 bora, unaposema 8 bora, maana yake ni hatua ya robo finali. Hatua ya robo finali maana yake ni kwamba kuna timu zimetoka katika huko walikotoka, na hiyo Colchester sio timu ya Premier League. Maana yake ni kwamba ilianza kupambana kwanza kufikia hatua ambayo ilikutana na timu pia za huku juu, ingawa inawezekana pia hawakuweza kucheza na timu ya Premier League, lakini bado lazima uwape credit kwa maana kwamba kuna timu ambazo zilikuwepo lakini hazipo kwenye hayo mashindano. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini pia unaweza kuangalia pia mchezo dhidi ya Chelsea United. Inawezekana United walikuwa bora zaidi kwenye kutumia nafasi, lakini kwa sababu mpaka wanaingia kwenye hii mechi Chelsea ameshinda mechi 7 mfululizo. Kwa hiyo ndio maana watu wengi walikuwa wanampa Chelsea matokeo kwa sababu ya consistency ambayo walikuwa nayo kabla ya huu mchezo. Kwa hiyo kilichotokea wakati mwingine huwa matokeo yanakuwa ndivyo sivyo vile ambavyo watu wanaweza kufikiria. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ngumu ya Colchester dhidi ya United, ingawa ndio hivyo watu wanaweza kumpa matokeo wa United, lakini pia turejee katika mchezo kabla mchezo kati ya Chelsea na Man United, watu wengi walikuwa wanampa Chelsea matokeo, lakini kile ambacho kilikuja kutokea ni kitu ambacho kilikuwa tofauti na watu walikuwa wanafikiri.
Ikawa okay, Oxford ambayo iliwalazimu mpaka kwenda katika mikwaju ya penalty kwenda kushinda mikwaju 4-2 dhidi ya Sunderland. Sasa wanakwenda kuwavaa Manchester City na wakipata advantage ya kucheza nyumbani, inaweza ikawa mshangao mwingine au watu wakapata kile ambacho walikifikiria mwanzoni dhidi ya City ambao waliwaondosha kiulaini kabisa niseme kwa kipigo cha mabao 3-1 ambacho walikipata dhidi ya Southampton.
Unajua moja kati ya mameneja ambao wamekuwa hawadharau vikombe, Pep Guardiola.
Pep Guardiola.
Yaani kila kinachokuja mbele kwake ni muhimu sana. Ndio maana alianza na ngao ya jamii, akamfunga Liverpool, akafanikiwa kuwa nalo. Baada ya hapo unamwona sasa hivi anakuja, msimu uliopita alichukua EFL, alifunga Chelsea, akachukua FA, akachukua Premier League. Kwa ni manager ambaye when it comes ya vikombe anavichukua, na kwa sababu ukiangalia kikosi cha kwanza cha Manchester City ya wachezaji ambao wanaanza na wachezaji ambao wapo benchi, wale ambao wapo benchi pia wanastahili kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Ndio maana mwalimu huwa anapata ukakasi. Kwa mfano mwalimu amejaribu kwenye michezo kadhaa ya EPL kumpa nafasi Gabriel Jesus na ameweza kufanikiwa kufunga, Aguero anakaa nje. Juzi akapewa nafasi Aguero akaingia akafunga. Angalia midfield wa kina Ilkay Gundogan, kina David Silva, De Bruyne, kina Bernardo Silva. Ukija kwa winga kuna kina Leroy Sane ambao kaumia, lakini kuna Riyad Mahrez, kuna Raheem Sterling.
Raheem Sterling.
Yani wana kila aina ya mchezaji katika kila eneo, wana zaidi ya mchezaji mmoja. Kwa hiyo Oxford wana kazi ngumu sana, pamoja wapo nyumbani, kwangu naona wana kazi ngumu sana kucheza dhidi ya Pep. Na naipa nafasi kubwa sana mimi pia Man City.
Na wana kazi kweli, kwa sababu
Oxford wakiwa na kazi ngumu dhidi ya Pep Guardiola. Aston Villa wana kazi ngumu kiasi gani dhidi ya Liverpool ambao nao pia wanapata nafasi ya kucheza nyumbani Aston Villa, Villa Park.
kazi ni ngumu, na huo mchezo bado unaonekana kama una sintofahamu, kwa sababu kuna issue ya Liverpool, tarehe hizo zilizotajwa, Liverpool watakuwa kwenye klabu bingwa ya dunia kule katika nchini Qatar. Kwa hiyo bado unaonekana kama haujakuwa settled. Yani nilikuwa naona kuna mahali walikuwa wanasema kwamba unaweza ukachezwa Januari 8 kwa ili kupisha hiyo ratiba. Lakini unaweza kuona ni mchezo mgumu, na itategemea pia approach ya walimu wa pande zote mbili. Unajua timu kama Aston Villa ni timu ambayo ipo kwenye ligi lakini huwa haifikiri kuhusiana na ubingwa wa EPL, kwa sababu wanajua kabisa wao hawana misuli ya kuweza kujitutumua na kuweza kumaliza katika zile nafasi 4 za juu, au hata ikiwezekana pia wakati mwingine kuwa bingwa, au hata pia kumaliza katika zile nafasi za juu. Ndio maana pia ukienda wakimaliza katika nafasi ya kwenda mashindano ya Ulaya, wao kwao inakuwa ni stori kubwa, kwa maana kwamba wamejitahidi huo msimu. Kwa hiyo unategemea hii mechi itakuwa ni ngumu, lakini itategemea pia mwalimu Klopp ni kikosi gani ambacho atakipanga dhidi ya Aston Villa, kwa sababu Aston Villa wao hawana kikosi cha ligi kuu, hawana kikosi cha EPL, cha Carabao, hawana kikosi cha FA.
Wala cha FA Cup.
Wao kila mechi wanapanga kikosi kile kile, kwa sababu yani hivyo wanajaribu, kwa maana kwamba ligi hatuwezi kupata, tunapambana tu tubaki kwenye ligi kuu. Lakini huku kwenye Carabao, na uzuri wa huku mechi zinahesabika, unacheza mechi 4 kutokea raundi ya 16 mpaka finali unacheza takriban mechi 4. Kwa hiyo mechi zinahesabika. Kama utakuwa na plani nzuri, maana yake ni rahisi zaidi kufikia mafanikio kuliko kwenye ligi ambako kuna michezo 38. Kwa hiyo unaona Kutategemea pia na vikosi vyote viwili, ingawa itategemea zaidi na Liverpool atapanga kikosi cha aina gani, kwa sababu ya hizo nilizoeleza kwamba inawezekana pia akawa kwenye ligi ya mabingwa ana concentrate huko, inawezekana pia kwenye FA, inawezekana pia amefikia hatua fulani akawa ana concentrate huko, lakini pia
Finali ya kwenye kombe la dunia kwa vilabu
Kombe la dunia.
la vilabu huko pia. Lakini kikubwa zaidi Liverpool wanachokitafuta, yani ukimuona Liverpool jinsi Liverpool wanavyocheza, wanalilia sana kuchukua EPL kwa sababu ni miaka mingi sana ambayo wameimisi, kwa sababu msimu wa mara mwisho ni 89-90.
ndio kitu walichokimiss kwa muda mrefu.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho wanakimisi, kwa sababu ligi ya mabingwa wameipata, wamechukua 2005 kule Istanbul, wameenda pia wamechukua pia safari hii kwa hiyo ni kombe ambalo linaenda linarudi, lakini kwa nini EPL hairudi katika miaka mingi?
Kuna watu wanashabikia Liverpool hivi sasa, hawajawahi kuiona Liverpool ikiwa inanyanyua EPL, na wamekuwa wakifanya hivyo kwa ajili ya kwenda kuingia mitandaoni wakiona kwamba miaka ya hiyo 80 na kitu huko wakifanya hivyo, lakini wao kwa macho yao wakiwa hivi na akili hawajaishuhudia Liverpool ikifanya hivyo, na ndio maana wanatamani sana.
Naam.
Kwa haraka haraka, Everton dhidi ya Leicester. Everton ambao wameingia katika hatua hii kwa kuondosha wenzao wa Premier League kwa maana ya Watford tena kwa mabao 2-0 katika mchezo ambao ulikuwa unaonekana kama mgumu, lakini matokeo yaliyopatikana, yani ukimwambia mtu bwana Everton ameshinda 2-2, anakwambia sasa mchezo ulikuwa mgumu vipi? Mtu anashinda 2-0, hata goli moja Watford hajapata.
Honestly ni draw ngumu sana. Unajua mimi nikitazama michezo yote hiyo naweza nikasema huu ndo mchezo mgumu zaidi. Huu hapa kuliko even wa Liverpool na Aston Villa, Oxford na Man City, Colchester na United. Huu ndo mchezo mgumu sana kwa sababu zinakutana na timu ambazo zina viwango ambavyo takriban vinafanana. Although ukimtazama Everton hayupo katika nafasi nzuri sana msimu huu, hajaanza vizuri. Leicester ameanza katika piki yake, lakini naona ni mchezo mgumu sana katika hiyo draw ya robo finali kuliko michezo yote, na timu yote ambayo itakajipanga vizuri ndio yenye nafasi ya kuondoka na matokeo.
Leicester wao hawakukutana na timu ya Premier League kwenye mchezo wao wa hatua ya 16 bora, waliondoa Burton Albion kwa mabao 3-1. Ilikuwa ni comfortable win, unaweza kusema hivyo. Wanakwenda kukutana na Everton ambao wao nao pia walishinda kwa ushindi mzuri na clean sheet pia walipata katika mchezo huo. Hii beto ya Premier League kwa mara ya kwanza kwa Leicester kwenye michuano hii inaweza ikawapa shida, kwa maana kwamba wanakutana na timu changamoto mpya katika michuano ambayo huku walikotoka walikuja kukutana na timu ya daraja la kwanza.
Kwa bahati nzuri wanakutana na timu ambayo wako nayo ligi moja, kwa maana kwamba daraja moja, kwa maana kwamba ya EPL, kwa sababu ukiangalia performance ya Leicester imekuwa bora sana msimu huu. Ukiangalia pia mwalimu Brendan Rodgers amekuja kwenye kikosi, unaona pia kina Perez Ayoze wanafanya vizuri. Unaona pia Youri Tielemans amekuwa akipata nafasi, lakini pia Wilfred Ndidi, mimi ukiniuliza moja kati ya midfield bora mpaka sasa hivi mechi zilizopita za EPL, nitakwambia Wilfred Ndidi ni mmoja wapo kwa sababu ya kazi ambayo anakuwa anaifanya.
Kina Tielemans, yes.
Lakini pia
Marc Albrighton.
James Maddison,
yuko James Maddison ambaye amekuwa na wakati mzuri zaidi. Lakini unaangalia pia yani timu imetengenezwa, yuko Chilwell upande wa kushoto, yule beki wa kushoto, timu ambayo tulizani kama pengine baada ya kuondoka kwa Harry Maguire na vitu kama hivyo ingewezekana kuyumba, lakini bado wameonekana zile replacement zake, yani wale watu mbadala waliowaleta wamekuja kufanya kitu ambacho kimekuwa bora zaidi, na unaweza kuona hiyo pia.
Jamie Vardy,
Lakini kwa upande pia wa Everton, Marco Silva bado timu kama haieleweki eleweki, yani leo atacheza hivi, kesho atacheza vile, lakini naye pia kuna mabadiliko kadhaa ambayo yamekuja kwenye kikosi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ugumu wake utakuja kwa sababu ni timu za level moja, na ni mechi ambayo itakuwa haitabiriki kama vile mechi ambayo ilikuwa ni ya Watford pamoja na mechi ya Wolves. Wolves alicheza na Aston Villa.
Aston Villa.
Unaweza kuona ilikuwa ni mechi ambayo kwa mbali unaweza kumpa Wolves matokeo kwa sababu ya ubora pia wa mwalimu Nuno Espirito Santo. Amekuwa mzuri sana kwenye mechi za hivi karibuni na amezifunga timu kadhaa kubwa. Kwa hiyo ile pia pengine watu walitembea nao wakasema pengine anaweza akapata matokeo kwa sababu ya ubora huo. Lakini Watford ametoka, Watford msimu uliopita alicheza finali.
FA lakini.
FA lakini sio Carabao.
No, yes,
Ilikuwa ni FA.
Okay, mtazamaji wa Azam TV, burudani hii bado unaendelea kuipata kupitia hapa Azam Sports 2 na Azam Sports HD na channels nyingine za Azam TV, na kama jinsi ambavyo burudani ulivyoipata katika hatua ya 16 bora, basi utaendelea kuipata kuanzia Novemba 17 katika hatua hii ya robo finali, michezo mitamu kabisa na mizuri ikiwa inapigwa na mingine ukipata Matangazo kupitia lugha ya Kiswahili. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye tumekuwa sambamba kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi cha Viwanjani kwa siku hii ya leo. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, mwenzangu ni Michael Johnson Nguli sambamba na Rashid Saif, lakini shukran kwa wote ambao wamefanikisha Viwanjani kwa siku hii ya leo. Bye bye na uwe na wakati mwema.